Umbali kutoka lilipo rambo la maji na kwenye ule mji ni takribani mita 30 hivi. Watoto wale walikuwa wanacheza, bahati mbaya watoto wote wawili waliweza kutumbukia katika rambo hilo la maji na hivyo kupoteza maisha. Na wakati tukio hili linatokea, wazazi wao walikuwa wamewaacha ndani peke yao wakiwa wameenda kwenye shughuli zao za kawaida za uhangaikaji wa kimaisha. Mama alikwenda kwa ajili ya kusaka kuni na baba alikwenda kwa ajili ya kuchunga mifugo. Sasa waliporudi ndio wakaja kubaini kwamba wale watoto hawaonekani, na walivyoanza kuwatafuta ndipo waliweza kuwakuta wakiwa wanaelea kwenye lile rambo la maji. Wazazi hao, wa kwanza anaitwa Jimoku Rosaria, huyu ana umri wa miaka 28. Mwingine anaitwa Averina Mkwaya, ana umri wa miaka 20. Huyu ni mwanamke ambaye ndio mama mzazi wa hao watoto. Na hao wazazi wote wawili ni wakulima na ni wakazi wa kijiji cha Ibaya, kata ya Runele, katika wilaya ya Kwimba. Chanzo cha tukio hilo ni uzembe wa wazazi wote wawili ambao walishindwa kuwa na umakini katika uangalizi wa hao watoto na hivyo kusababisha watoto wao wakati wanacheza kuweza kupoteza maisha. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wazazi kuendelea kuwa makini katika kuhakikisha kwamba watoto hawaachwi katika mazingira yasiyokuwa na usimamizi makini. Muda wote watoto ambao bado wanatakiwa kuwa chini ya usimamizi wanatakiwa kuwa chini ya usimamizi kweli, ili kuwaepusha na matukio hayo ya kuzama kwenye maji, lakini wakati mwingine hata kuweza kupata hatari yoyote katika maisha yao.